Katika wimbo wetu wa katikati tumesikia hii Zaburi ya 92. Basi kiitikio chake ni ile aya ya kwanza kwamba ni neno jema kumshukuru Bwana. Mimi mwenyewe naona ni neno jema tukarudia huu wimbo huu na sote tukaimba. Wapendwa, Zaburi hii inatutafakarisha sana juu ya kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Na ibada ya misa takatifu ni sala ya shukrani kwa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa mema yote ambayo ametujalia wiki nzima mpaka siku hii ya leo katika Dominika hii ya 11. Lakini tunapomshukuru Mungu tunaomba tena. Nadhani hili sote tunalijua. Nia ya sala yoyote ile ni kumwomba Mungu, kumshukuru Mungu, kuomba msamaha dhidi ya dhambi zetu, kuwaombea wengine walio hai lakini pia wafu. Na ndio maana tulikuwa tuna nia pia za kuwaombea marehemu wetu. Kwa hiyo unaposali sala yoyote ile lazima kuwe na nia hizo, au hautaenda nje ya nia hizo. Ndio maana sisi tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi ambayo ametujalia, na kwa namna ya pekee kwa zawadi ya imani ambayo ametujalia sisi kama Wakristu, na sio Wakristu tu, Wakristu wa Katoliki. Tumejaliwa zawadi hii ya imani. Watoto, naomba tuwe pamoja baadaye maswali. Katika maandiko matakatifu leo tumesikia habari za punje ya ngano, punje ya hii mbegu ya haradali. Tumesikia habari za mwerezi, kitawi ambacho kitatolewa hapo kwenye mwerezi na kupandikizwa sehemu nyingine. Wapendwa, nilipokuwa nimeenda seminari ndogo, nilipomaliza darasa la saba, nilipoenda seminari moja hivi iko huko Rukwa, mkoa wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga, mbali sana kule, inaitwa Kaengesa Seminari. Sasa ndo mara yangu ya kwanza kufika katika seminari na kuanza masomo, kupata malezi kwa kipindi kirefu. Sasa wale walezi wetu wakawa wanatuambia nini maana ya seminari? Seminari maana yake nini? Basi wakawa wanatueleza kwa namna nyingi, tofauti tofauti. Mmoja ya mlezi wetu alituambia kwamba seminari ni kitalu cha kuwaandaa vijana ambao wanasikia wito wa kuwa mapadri. Tunajua vitalu vile wale ambao wameshalima bustani. Kitalu pale unamwaga mbegu labda ya mchicha au ya mboga nyingine yoyote. Baadaye unachukua tena katika kile kitalu mboga zitakazokuwa zimeota pale vile vimiche unaenda kuvipandikiza sasa sehemu zingine. Ndio maana ya kitalu. Kwa hiyo na sisi sasa walikuwa wanatueleza hivyo kwamba nyie hapa ni kama mbegu mmemwagwa sasa hapa. Kuna wengine hata hawajui wito wao ni nini. Kwa hiyo mpo hapa kwa ajili ya kulelewa, ili kujua wito wenu ni nini katika maisha yenu. Kwa hiyo nilipokuwa nasoma masomo haya ya leo, hasa somo letu la Injili, ule mfano wa mwanzo, nikakumbuka basi wale walezi walivyokuwa wanatueleza juu ya seminari kama kitalu cha kulelea mapadri, cha kulelea basi watumishi wa Mwenyezi Mungu hapo baadaye. Leo katika maandiko matakatifu Tunaona mfano huu kwamba kutoka katika punje ndogo kabisa tunapata mti mkubwa. Tunafahamu kwamba hii miti tunayoiona au mti wowote unatokana na mbegu ambayo ni ndogo, punje ndogo. Kwa hiyo somo la Injili ndio linatueleza juu ya hilo. Na moja kwa moja Kristo anatueleza ndivyo ufalme wa Mwenyezi Mungu unakuwa ndani yetu. Unaanza kama mbegu ndogo kabisa, punje ndogo, neno la Mungu anza kama hiyo mbegu ndogo, punje ndogo, lakini baadaye inakuja kuwa mti mkubwa. Tumesikia katika somo la Injili hizi mbegu zinazomwagwa. Huyu mtu aliyemwaga hizo mbegu analala, anaamka usiku, mchana, lakini ile mbegu inamea, inakuwa, haina kelele, haina kelele, haijionyeshi, lakini baadaye basi tunapata haya mazao. Tunaambiwa mazao mara inaanza jani, tena suke, baadaye ngano pevu, baadaye matunda, mavuno. Baadaye tena anatupatia huu mfano wa pili, hiyo punje ya haradali ambayo nayo inaanza kidogo kabisa, baadaye inakuja kuwa mti mkubwa, mti mkubwa. Katika somo letu la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli, Nabii Ezekieli basi aliweza kutoa utabiri wake kipindi kile ambacho wana wa Israeli walikuwa utumwani kule Babeli. Basi anatoa utabiri kwamba Mwenyezi Mungu atawaokoa. Wana wa Israeli walienda utumwani kutokana na wafalme wao waliokuwepo kipindi kile. Mfalme wa mwisho ule alikuwa anaitwa Zedekia. Wao waliacha kumtegemea Mwenyezi Mungu, basi wakajifungamanisha na mataifa mengine kwa ajili ya ulinzi wao, katika lile taifa la Yuda la kusini. Kwao wakajifungamanisha na mataifa mengine, wakamsahau Mwenyezi Mungu ambaye daima aliwahakikishia kwamba atakuwa pamoja nao. Kwa hiyo kwa makosa hayo basi wanaenda utumwani huko Babeli, basi wanapitia mateso mengi, lakini Mwenyezi Mungu sasa ndio kupitia Nabii Ezekieli anampatia ujumbe huu awapatie wana wa Israeli kwamba katika kilele kirefu cha mwerezi, mimi mwenyewe nitakitwaa kitawi kilicho nyororo, kilicho laini, na nitakipandikiza mimi mwenyewe. Na katika basi kitawi hicho kutatokea matunda, basi kutazaa matunda hapo, utakuwa mwerezi bora na nini. Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo baadaye anakuja kulikamilisha hizi kiki, kwa sababu tunaambiwa kwamba Kristo mwenyewe ndiye anatokea katika kile kichipukizi kutoka katika ule ukoo wa Daudi. Tunajua Daudi alitoka katika familia ya Yese. Baadaye basi anakuja kukamilika kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo wana wa Israeli sasa wanapatiwa maneno ya faraja kwamba Mwenyezi Mungu atainua mfalme mwingine ambaye daima atamtegemea Mwenyezi Mungu. Atawainulia Masia ambaye atawakomboa kutoka katika utumwa waliopo. Na huko mbeleni anaelezea kabisa, anaendelea anasema, nitashusha mti ulio mrefu au mti mkubwa, na nitauinua mti ulio mdogo. Atayakausha yale majani ambayo yalikuwa yanaonekana mabichi, na ule mti mkavu ataustawisha. Anasema mimi ndimi Bwana nimeyasema hayo. Wapendwa, leo ningependa tutafakari juu ya imani yetu, juu ya maisha ya Ukristo wetu. Mwanzoni mwa adhimisho nilisema kwamba kwa ubatizo tumepokea imani, na imani hiyo inapaswa ikue katika maisha yetu ya kila siku. Yaani Mkristo uonekane unakuwa, unaendelea, unakomaa. Nadhani mshasikia yale maneno kwamba huyu mtu hajakomaa, hajapata ukomavu huyu, au huyu mtu hajakuwa. Tunapaswa kukua katika kimo, lakini pia tunapaswa kukua katika imani kimwili, lakini pia kiroho. Usikue tu mwili, hapana, roho yako pia inabidi ikue. Kuwe na maendeleo ya kiroho.
Maendeleo ya kiroho, tulipokea imani, tulibatizwa tulipokuwa wadogo kwa imani ya wazazi wetu, lakini baadaye tukaendelea kulelewa katika imani, Tukalelewa katika imani, tukapata komunyo ya kwanza, na wengine wako katika mafundisho, kipaimara na kadhalika. Kukua katika imani, kukua katika maisha ya kiroho. Sasa inashangaza kumwona Mkristo Mkatoliki haonyeshi kukua katika imani yake. Yaani yeye ni Jumapili baada ya Jumapili, Akifika kanisani haimbi, akifika kanisani hasali. Kwa mfano pale mwanzoni tulianza na Bwana uturumie, waliimba na kwa, lakini ile ni sala ambayo kila mmoja wetu anabidi aisali. Ni kitu kidogo, lakini unaposali hivyo unakuwa kuna kitu fulani ndani yako ambacho kilipandwa, ambacho ni imani ambayo inaendelea kukua hivyo kwa kusali. Je, baada ya misa takatifu hii utatoka kama ulivyokuja? Kama ulikuja kwa kuchelewa, je, utatoka tena kwa kuchelewa? Utapata kitu fulani ambacho kitausaidia katika maisha yako ya kiroho? Kukua katika imani. Katika somo la pili, Mtume Paulo anatuambia kwamba tupo hapa duniani, tunapambana katika kuishi kwetu, kuishi imani. Mapambano hayo ni lazima yafikie, yani tupambane mpaka mwisho. Tumesikia maneno kwamba lakini tuna moyo mkuu, ametamka mara mbili, lakini tuna moyo mkuu. Maneno hayo, moyo mkuu, Na mara nyingine ni maneno ambayo unaweza ukampatia kama faraja mtu ambaye anapitia changamoto. Uwe na moyo mkuu katika huzuni hii, katika msiba huu, katika magumu unayopitia. Mtume Paulo anatuambia tuwe na moyo mkuu. Lakini mwishoni kule anatueleza kwamba Kristo mwenyewe ndiye ambaye atatuhukumu siku ya mwisho. Pamoja na kulifahamu hilo, na anatuhukumu kutokana na matendo yetu, maneno yetu, mawazo yetu na kutotimiza wajibu wetu. Kwa hiyo pamoja na hilo anatuambia kwamba lazima tuwe na moyo mkuu kwa sababu bado tunasaidiwa na neema ya Mwenyezi Mungu katika kuishi kwetu. Sasa turudi katika kukua, katika kukomaa katika imani. Je, tunafanya hivyo? Tuulizane tu maisha yetu ya kawaida, Tusiende juu sana, maisha ya kawaida tu. Kwa mfano, katika familia zetu asubuhi, kwanza mtu binafsi unasali? Unasali mwenyewe? Kuna sala tumepewa, sala za asubuhi zile. Baba yetu Mungu mkuu, umetulinda usiku huu na kushukuru kwa moyo na roho. Nilinde tena siku hii, niache dhambi nikutii. Naomba sana Baba we, baraka zako nipokee na kadhalika. Ukiwa unasali kila siku sala hizi, hautatoka hivi hivi. Hautaachwa hivi hivi na Mwenyezi Mungu. Kila siku ya maisha yako, jioni pia kusali sala za jioni, kuanzia mtu mwenyewe binafsi mmoja na baadaye kama familia. Ukikosa mwenyewe kusali, lazima usali na familia. Mimi kuna familia moja rafiki huko nilipokuwa nafanya utume, wao kila siku lazima wasali jioni, na kila mmoja ana zamu ya kuongoza sala. Hata watoto, hata kama mdogo hivi, anaandaliwa na mzazi wake, utasoma neno la Mungu na utatutafakarisha hata neno dogo tu, kwamba leo katika somo hili tunajifunza juu ya upendo, tunajifunza juu ya matumaini, tunajifunza juu ya kuwa watu wenye furaha tukimtegemea Mwenyezi Mungu. Katoto kadogo kanasema tu maneno hayo machache, inatosha. Sasa sisi kwenye jumuiya zetu waga tunashirikishana neno la Mungu. Tunashirikishana neno la Mungu. Kwa hiyo kusali, sala binafsi, sala za jumuiya. Mimi kama padri, toka nilipokuwa shemasi, tuliambiwa pale na askofu alipokuwa na sali ile sala kwamba utasali sala za vipindi, sala za vipindi, ile breviari tunayosali hapa asubuhi. Kabla ya hapo kuna sala, watawa wanajua, kuna sala ya vipindi, kipindi cha masomo. Lazima zile sala uzisali. Mimi kama padri ninazisali, na hakika nawahakikishia kama Mkristo unasali, Mwenyezi Hatakuacha hivi hivi. Hiyo mbegu ambayo ameipanda ndani yako lazima itakuwa kwa namna usivyojua wewe. Wewe utajiona kawaida tu unaenenda hivi, lakini lazima kutakuwa kuna utofauti tu na mtu ambaye asali, mtu ambaye amebatizwa lakini anaishi kipagani. Jambo lingine ni kusoma neno la Mungu. Tumeambiwa hapo na waandishi wengine wanaelezea kwamba hii mbegu ambayo inapandwa ni neno la Mungu ambalo linapandwa katika mioyo yetu. Je, mbegu hiyo sasa unaendelea kuikuza? Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ana nafasi yake, lakini anahitaji tushirikiane naye katika kukua huko kwa imani yetu, kukua huko kwa maisha yetu ya kiroho. Jambo lingine ni kupokea masakramenti. Tunakuwa katika imani yetu kupitia kupokea masakramenti. Tulipokea sakramenti ya ubatizo, kipaimara, komunyo takatifu, ndoa takatifu. Wengine tumejaliwa kuwa mapadri, wengine watawa, hivyo hivyo. Je, tunaendelea kupokea sakramenti hizi? Kwa mfano Ekaristi Takatifu. Sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tulisherekea sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sakramenti ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Ekaristi Takatifu. Na kuna lile swali katika katekesi, watoto mnakumbuka? Sakramenti ya Ekaristi Takatifu inatuletea nini katika maisha yetu? Kwanza kabisa neema ya utakaso. Neema ya utakaso, yaani ule uzima wa kimungu ndani ya roho zetu. Sasa kama upokee Ekaristi Takatifu kwa sababu yoyote ile, uzima wa kimungu ndani yako unaupata wapi? Wapendwa, tunapoendelea kuishi katika ulimwengu huu, Mwenyezi Mungu anavyoendelea kupanda mbegu ya imani kwa watu, shetani pia naye anapanda mbegu zake. Naye anapanda mbegu shetani, naye yupo kazini. Kuna utawala pia wa shetani, ufalme wa shetani. Lakini tutambue kwamba ufalme wa Mwenyezi Mungu ndio ufalme wenye nguvu kuliko nguvu nyingine yoyote ile. Kuliko nguvu nyingine yoyote ile. Tumesikia mti ambao unaonekana ni mbichi utakaushwa, mti mfupi utanyanyuliwa. Wale watawala wa kipindi kile wakina Hezekia, wakina Zedekia mfalme, wenyewe walitegemea kujiunga na mataifa mengine kwa ajili ya kujipatia ulinzi, wakategemea mali, majeshi makubwa, lakini Mungu alisema, mimi kwa udogo wenu huo nitawategemeza, kikubwa mniamini mimi, katika udogo wenu huo nitawanyanyua. Ni jambo la kulitafakari katika maisha yetu. Katika familia zetu kuna watu wengine tunawaona hawafai, ni wadogo sana, lakini kwa namna Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyojua, kuna siku atakuja kuwainua hawa watu. Kikubwa tu ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, kumtumainia yeye na kuwa mwaminifu kwake, kutotegemea nguvu nyingine zaidi ya nguvu ya Mwenyezi Mungu, kuishi imani. Na tunaposema kuishi imani, saa nyingine najaribu kutafakari na unawaelezeaje watu waelewe au tunaelewa nini kuishi imani. Ni kila siku hii ya maisha yetu tunapokutana na wenzetu, yaani ndio kuishi kwetu, maneno yetu, matendo yetu kila siku. Maneno yangu ninayotoa, je, ninawasengenya wengine au ni mtu ambaye naongea vitu ambavyo sina uhakika navyo? Sikia mbegu ambayo Mwenyezi Mungu anaipanda, ufalme wa Mungu ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe anauanzisha, hauna kelele yoyote, haujionyeshi, uko chini kabisa, lakini baadaye unakuja kuwa kitu kikubwa. Imani imetufikia leo katika kigango chetu cha Monika. Tulianza kidogo tu, lakini sasa hivi tunaendelea. Harambee zinafanyika hapa kila Dominika, kununua sijui hivi madeni tunadaiwa, sijui tunanunua pale pale. Ni vitu ambavyo kwa namna fulani vinaweza vikaonekana ni vidogo, lakini vina maana sana, na siku moja tutakuja kujivunia, na wale watakaokuja baadaye, kizazi cha baadaye, watakuja kuona ni jinsi gani waumini wa kigango cha Mtakatifu Monika wa nyakati hizi waliweza kuonyesha imani yao kwa matendo, Wakaweza kusia hiyo mbegu ya imani, na baadaye kukaja kuwa na kitu kikubwa hapa ambacho hata tukuweza kukitarajia. Hali kadhalika katika familia zetu, vitu vidogo vidogo tunavyowafundisha hata watoto wetu hivi havitaondoka kamwe. Sali nao hawatazisahau, wataenenda hivyo hivyo. Kuna ule msemo unasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa atakuwa hivyo hivyo. Hata wewe unavyojilea ni kazi ngumu, lakini ni kufanya maamuzi kuanza, kwa sababu ukisema kwamba nitaanza kesho, nitaanza kesho, lini utaanza? Kwa wapendwa, leo tunapo muomba Mwenyezi Mungu atujalie neema na baraka zake ili tuishi imani yetu, tuishi Ukristo wetu, na sisi basi tuonyeshe ushirikiano kwa Mwenyezi Mungu. Tuonyeshe ushirikiano kwa Mwenyezi Mungu. Tuwasaidie wengine pia ambao wako nyuma katika kuishi imani zao, wanajali maisha ya kawaida zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Kumpa Mwenyezi Mungu pia nafasi yake. Kuna picha moja niliiona katika mtandao. Ndugu fulani wamebeba jeneza, wanampeleka huyu mwenzao kanisani kwenda kumuombea. Wamebeba jeneza, wanaume wamevaa suti. Na pale juu kuna maneno yanasema kwamba yule ambaye alikuwa haendi kanisani anapelekwa sasa kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna Wakristo wenzetu wengi huwaga hawaji kanisani kusali, kwenye jumuiya, na wanabeza mambo ya kiimani. Lakini wanapofariki, ndugu, mme, mke, watoto, tunamleta kanisani kuja kwenda kumuombea kwa Mungu ambaye alikuwa hamuombi. Je, hili liko sawa? Kwa hiyo na unakuta mtu alikuwa aishi imani yake kabisa kabisa, alafu ndugu jamaa wanamuombea, wako sahihi kabisa, wanaenda kwenye jumuiya, wanaandika uhalisia, huyu mtu alikuwa hasali, alikuwa haji hata kwenye jumuiya. Mungu mwenyewe huruma yake ni kubwa. Sisi kibinadamu kuna utaratibu umewekwa hivyo, lakini Mungu mwenyewe anaweza akamuhurumia huyo mtu na tukamkuta mbinguni hata tusipomsalia hapa. Mungu mwenyewe anajua, lakini imani lazima ionekane katika kutenda kwako, katika kuishi kwako. Mtu huyu akija kusaliwa, huyu padi alienda kuadhimisha ile misa akazikwa vizuri, nyingine akaenda katekista, nyingine hakwenda hata padi kabisa. Ukiwa kuna hizo tofauti, baadaye manunguniko yanaanza. Fulani padi alienda kumzika kule, huyu hajaenda. Huyu hajaenda. Lakini swali la msingi kabisa, huyu mtu aliishi imani yake? Huyu mtu aliishi imani yake vizuri? Sio jambo gumu la kwenda kwenye jumuiya kusali lisali moja na ukaenda kwenye shughuli zako. Na mara zote nasemaga tukienda kule kwenye jumuiya, lengo la jumuiya sio michango, sio nini. Hiyo ni namna kanisa imeona ni rahisi kukutana sisi kwa sisi. Hatuwezi tukasema Jumapili tu tukutane hapa basi, tukutane tena Jumapili, hapana. Jumuiya kuwaweka Wakristo wawe pamoja, karibu, wasaidiane kijamii, kiuchumi, kiroho, kila kitu. Tuwe karibu, tujuliane hali, na ndio maana kuna ule utaratibu, familia ya fulani tumeamka salama, hatujambo. Familia ya fulani mwenzetu anaumwa, baadaye tunaenda kumuona hivi. Kwa ni maisha ya kusaidiana, kupelekana wapi? Mbinguni, kupelekana kwenye ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kwa tunapoendelea na adhimisho hili, tuzingatie hayo. Ufalme wa Mungu, imani tuliyoipokea ikue ndani ya mioyo yetu, yaani tusibaki vile vile. Yaani uwe kuna maendeleo fulani, hata we mwenyewe ukikaa ukitafakari, kwa kweli nimetoka sehemu fulani, nipo sehemu fulani, sasa napiga hatua, ninaendelea. Naendelea. Ninapiga hatua kiroho. Kiroho. Kwa hiyo tuendelee kuomba neema hiyo na msaada wa Mwenyezi Mungu ili aweze kutusaidia katika imani yetu, katika kukua kwetu kiimani. Daima tuwe na moyo mkuu kama Mtume Paulo anavyotuambia. Ni mambo ambayo yanaanza kidogo lakini yanakuwa hivyo hivyo. Hautabadilika siku moja, ni hatua kwa hatua, na Mwenyezi Mungu anatukamilisha siku kwa siku kwa siku Mpaka ambapo tutafikia ukamilifu kamili, yaani kuwa watakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.